Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media. Hii ni Limo Media. Nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziweze kufikia kiurahisi kabisa kwenye simu ama kompyuta yako. Inajulikana fika kuwa ukiwa mwanasiasa basi mengi huweza kutokea kutokana na aina ya wafuasi wako ambao utakuwa nao kwa muda huo. Ukiwa mwanasiasa pia kuna wanaoweza kutokea kukupendekeza kuwa au kugombea nafasi fulani. Swala kama hili limemtokea waziri aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alitokea mfuasi wake mmoja kwenye mitandao ya kijamii na kumtaka au kumsemea neno kuhusiana na nafasi ya urais. Waziri wa Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Januari Makamba, amesema swala la yeye kuwa rais wa Tanzania halitegemei mtu bali ni uwezo wa Mungu endapo atakuwa amempangia kushika nafasi hiyo ya juu ya nchi. Waziri Makamba ameandika hayo kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Twitter wakati akimjibu mmoja wa wafuasi wake ambaye alimweleza kuwa endapo akishindwa kuwa rais wa Tanzania itakuwa amefanyiwa hujuma. Akijibu swala hilo, Waziri Makamba alisema kuwa kuhusu kuwa rais, hili linasemwa sana, nami niseme kwangu na kwa wasionikubali, hili jambo sio la kupania, kwani Mungu ndiye hupanga. Akitaka uwe, hakuna awezaye kuzuia usiwe, na hadi mbingu na ardhi zitakula njama ili uwe. Asipotaka uwe, hata ufanyeje huwezi. Hili lilitokea baada ya hivi karibuni Waziri Makamba kutangaza kupiga marufuku zoezi la utumiaji wa mifuko ya plastiki kufuatia kuanza kutumika kwa kanuni mpya na zinazopiga marufuku utumiaji wa mifuko hiyo. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotokea uko Twitter linalomhusu Waziri Makamba, na mimi nikaona sio vibaya kama nitakusogezea hapa na wewe mtu wangu wa nguvu. Kama una lolote la kusema, tafadhali niachie comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limos.